Happy birthday mama. Nakupenda sana. Nina punch. Asante. Baba Levo anaona wivu. Happy birthday mama, nakupenda sana. Mungu akupe maisha marefu. Najua uliponitoa, bila wewe nisingekuwa Lokole, bila wewe sio kitu. Nakupenda. Mimi nitaskani. Esma yuko hapa kuskani. Haya.
Shingapi?
Milioni 3.
Skania hapa nione message. Esma, hizo message na hesabu hela zote nakwambia nitakung'oa hilo pua. Sasa unajua macho yangu yanaangaza kila sehemu. Natamani kumwita kila mtu aje hapa mbele. Lakini kuna wengine inawezekana kwa namna moja au nyingine siwajui majina yao. Kwa hiyo yoyote ambaye yuko tayari kuja hapa kwa ajili ya kutoa mchango wake kwa ajili ya mama na anataka kuongea kidogo. Boss Nelly, naomba kidogo. Utatusaidia mtu awepo huku ili awe ananiletea majina ya watu ambao wanataka kuja hapa. Lakini kwa sasa hivi Mose Iyobo na Masha Love. Mose Iyobo na Masha Love popote mlipo, wakati huo kibao kata muwe mnajiandaa, hatuna muda wa kupoteza.
Sasampa, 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 sasampa.
Pogoma.
Sasa
Usijaribu kupima mbavu. Toa ulicho nacho.
kweli mmenitanguliza na mama Ulega, yaani kama kazalilike. Mama, unajua mimi na Diamond sasa hivi ni makazi ne? Unataka niongee hapo? Unaniruhusu? Naomba uniruhusu.
Ongea kidogo.
Sasa jamani, kwanza wakati nakuja hapa nimekuja, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza wakati nakuja tulikuja na Nasibu kununua hichi kiwanja. Miaka mingapi? 10 na.
12 iliyopita ile
Yaani hiyo tu inaonyesha kwamba sisi ni familia. Wakati anakuja kukinunua hichi kiwanja tulikuja wote. Nikamuuliza, jamani, unamweka mama karibia na kiwanda cha nani? Ah, pale simenti ndio tunapata za mchezo. So unajua alikuwa anaunga unga. Kwa hiyo akakaribia na kiwanda cha simenti ili ajenge kirahisi. Anyway, mama sasa hivi unajua unamwona mama ananawili, ngozi kidogo rangi inaonekana mama relax, we ni mbunge.
Dimples ungetoa hela.
Hizo kazi zingine ulishaachaga, we nani? Sasa mama sasa hivi ana roho mpya.
Taarifa.
Mama ana waubani. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, waubani wake mama ni anko wangu. Anko Cheru. Anko. Njoo bana anko bana. Kwa hiyo mimi sasa hivi na Diamond tushama kwenye swala la urafiki, tumekuwa makazi. Watulia, mama mwenyewe akimuona utaona anko hapa akisogea.
Ommy Dimpoz anatumia muda gani kutoa hiyo laki nne?
Relax. Sasa tunaongea kama familia, tunaweza tukakutoa unajua. Anko, anko. Jamani, huyu ni anko wangu, anaitwa Chelu Fundikira, anaishi UK, lakini kwa bahati nzuri sasa hivi ndo roho ya mama. Naposema anko wangu ni anko wangu. Kwa sasa hivi mimi na Diamond tumekuwa makazi, ni Mungu huyu kabisa. Yaani kwenye ulisi mila Latifa tupo. Mama, hebu mkumbatie basi yangu. Mbona unanizalilisha?
Bana wewe bana, basi leo. Mama leo ni mtoto. Hela ziko wapi? Anko, bana huyu basi. Leta hapa. Bana, Ommy Dimpoz, Omari Dimpoz. Au sio mama, umeiona hii? Tunashukuru sana kwa utambulisho. Anko, tutakutambulisha rasmi, sisi tuna shughuli zetu bana. Leo ni siku ya fedha. Bana, huyu ni Ommy Dimpoz. Katisha sana. Hongera pose kwa pose, Mungu ni mwema. Mama vibunda hivi navirudisha, msitaki kelele kesho kuniambia baba leo kuna vibunda vyangu sitaki.
Humu tunao makontawa. Tunao makontawa. Kwanza kwa muda mrefu sijamuona huyu kontawa akifanya mambo yake. Dada yangu Irene Uwoya, uko wapi mama? Njoo mama, na tumesema hatutaki mambo ya keshi tu, kila mtu keshi, hapana. Una uwezo wa kuscan barcode anayo Esma Platnumz. Irene Uwoya popote ulipo. DJ, mbona una hata mziki wake kidogo dogo? Kazi una. Ulimpa Diamond Platnumz akapata neno Sasampa na akalitungia wimbo na umekuwa wimbo mkubwa ambao tunautumia leo hapa. Umeona bana? Sasa Pogoma. Pogoma.
Za jioni jamani. Mimi mama yangu anatakaga nywele. Na mimi nadili na nywele pure expensive.
Yes.
Kwa from today ana token ya yeye kuja Luxury Wigs kuchagua nywele ya thamani yoyote, mimi nitalipa.
Anaitaka.
Na mimi unajua nywele zangu hazianzii sijui milioni 1, huko mimi makelele sitaki. 10, 12, 13, 15.
Nywele zinafanyaje?
Sina nywele mimi ya milioni 1, sio 300,000, Yeye mwenyewe anajua. Si unajua Esma nayo pia. Kwa from now ana token ya yeye kuja hapo kufanya chochote kitu.
Yeah, kwa nywele. Mama.
Mimi nalipa na clear.
Asante sana.
Sio shida zangu. Hapa habari za kutoa.
Asante sana. Asante sana. Uncle T anampa mama nywele ya milioni 13. Diamond.
Wakati unaendelea, kuna ujumbe nimeupokea kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Beka Mipango.
Yes.
Beka Mipango amesema kwamba yeye ana zawadi yake maalum kwa mama, kwa sababu na kama mjibu Beka Mipango ni mkurugenzi wetu wa miradi Wasafi Media na Wasafi Taasisi General. Amesema ana zawadi maalum kwa mama kwa sababu mama ndio Bugatti. Mbona kama unatoka nje?
Anakimbia, anakimbia.
Sasa hivi ni saa 10 kasoro 25. 10 kasoro 25. Sisi wanasiasa ukitupa mic mpaka uzomewe ndo unaacha. Kwa heshima kubwa ya mbunge wangu anayetoka kwenye asili yangu ya Kigoma, sasa hivi saa 10 kasoro 25 watu hawajala. Kuna ule msichana anaitwa Nana Dolls sijui wanakula sampa sijui sapa. Sasa hivi ni time ya kula. Mimi mama nakupa milioni 40, nakupa milioni 40 cash. Omi, lete mzigo, leta, kachukue kwenye gari, lete milioni 40. Watu wale.
Weka pause, weka pause, weka pause. Akachukue wapi? Huyo ndo dereva wako au ni nini? Mheshimiwa.
Unajua umndani tuna vijana niliokuwa nao. Omari na Sibu ni wadogo zangu. Omari anajua gari yangu iko wapi. Katoe milioni 40 mletee mama Dangote.